Na mambo vipi mtazamaji wangu, ni mimi hapa tena Sport Lady wako Jesca Mushy, na leo Sport Lady wako nipo hapa na mchambuzi. Nataka tuongelee mada moja hivi ambayo ni tunakumbuka kwamba ligi kuu NBC inakwenda kuisha, na jana mechi wachezaji timu zote zilimaliza mechi zao 30 kasoro timu mbili tu ambao ni Simba na Yanga, na mchezo wote utapigwa tarehe 25 na ambako tutajua mshindi ni nani, wa kwanza atakuwa nani. Lakini mpaka sasa hivi tushajua anayeshuka ligi kuu ni nani, atakaye cheza playoff ni nani. Hapa nataka mchambuzi wangu aniambie kuanzia ligi inavyoanza mpaka pale ilipofika, anaona nini aliona nini kwenye ligi hii ya NBC Premier League.
Kwanza kabisa nadhani ni msimu mzuri sana sababu tunashuhudia kitu ambacho hatujashuhudia kwa muda mrefu, sababu katika ligi yetu hapa Tanzania kwa miaka hivi karibuni timu zimekuwa zikitangaza ubingwa kabla ya mechi mbili au tatu huko nyuma, lakini sasa hivi unaweza ukaona tofauti ni pointi moja hadi kuelekea mechi ya mwisho ya Kariakoo Derby ambayo itaamua. Nadhani ni kitu kizuri sana kwa wapenzi wa soka kuona ushindano kwa mzuri kama huu, japokuwa msimu huu pia kumetokea sakata ambalo kidogo lilitaka kuchafua soka letu, lakini
Mchambuzi, tunaona kwamba ile sakata lililotokea ndio limepelekea mpaka sasa hivi ligi yetu imechelewa kuisha ama vipi?
kwa kiasi kikubwa imepelekea ligi yetu kuchelewa kuisha, sababu mara nyingi ligi huwa zinaisha mwezi wa 5 mwishoni, lakini unaweza ukaona ligi imefika mpaka mwezi wa 6 au sasa hivi.
Kwa hiyo wewe kama mchambuzi, hiyo mechi ya tarehe 25 unaiona itakuwa ni mechi ya aina gani? Itakuwa ni kama mechi ya fainali, maana mechi ambayo itakwenda kumtangaza bingwa ni nani?
Hiyo ni zaidi ya fainali, yani ni mechi ya kufa na kupona, hasa kwa upande wa Simba, sababu Yanga anahitaji hata draw ili kuwa bingwa. Simba inahitaji kushinda, kwa sababu hata wakitoa draw bado Yanga anakuwa juu kwa alama moja. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni mechi ya kufa na kupona hasa kwa upande wa Simba, na tutaona mengi sana siku hiyo.
Wewe unawashauri nini watu kuelekea kwenye hiyo mechi ya dabi ya tarehe 25?
Cha kuwashauri wenye mioyo mepesi wasiende uwanjani tu.
Kwa nini?
Waangalie, kwa sababu mechi itakuwa na pressure sana. Unajua mechi za kuamua ubingwa, ile ndio siku ambayo watu wanajua hatima zao. Anayeshinda anapewa kombe siku hiyo. Kwa hiyo nadhani wenye mioyo midogo ni bora waangalie tu kwenye Azam TV, maisha yaendelee.
Lakini mpaka sasa hivi tunaona kwamba Simba Sports Club hawajaongea kitu chochote kuelekea mechi hiyo ya tarehe 25, wametulia tu kimya. Yaikutii mashaka kidogo wewe?
Hii inatutia mashaka wadau wa soka, kwa sababu tushazoea kuelekea mechi ya dabi, hata timu viongozi wenyewe wanakuwa na attention, namna ya kuwa inspire mashabiki zao kwenda uwanjani, lakini kwa Simba imekuwa tofauti, wamekuwa kimya sana, jambo ambalo linatushangaza, isije katokea tena labda dabi haipigwi tena. Kwa hiyo tusubiri tuone Simba watafanya nini, lakini kwa upande wa Yanga wanaonekana wapo fresh kucheza.
Lakini Yanga pia sijaona kama wametangaza viingilio, sijaona hicho kitu.
Ndo anasema tusubiri tuone nini kinakwenda kujiri, kwa sababu issue ya kutangaza viingilio ipo mikononi mwa Yanga. Simba wao kazi yao ni kwenda kucheza tu siku hiyo.
Siku zimebaki chache. Leo ni siku ya Jumatatu, baki tu siku ya kesho Jumatano ndo dabi, na hatujaona Yanga wametangaza viingilio, hatujaona Simba Sports Club wameongea chochote. Wewe bado haijakutia mashaka kama kuna uwezekano ikavushwa tena?
Zinaweza kuwa mind game tu ile kwamba huyu anamtega mwenzake aone kama sichezi, lakini kumbe anaweza kwa ndo anasema tusubiri tuone mpaka siku yenyewe ya Jumatano hali itakuwaje.
Naomba uniambie mpaka sasa hivi tumeshaona mechi zinakwenda kuisha, baki tu mechi moja kwa timu hizo mbili. Wewe mpaka sasa hivi MVP wako unamuona ni nani?
MVP nadhani namba za Ahoua zinambeba na style kwa MVP.
Anabeba na namba au anastahili?
Ukiongea performance of course ana style na namba pia zinambeba, ana style ya Ahoua.
Asante.
Asante sana.
Ni hayo tu kwa leo mtazamaji wangu. Nilikuwa nipo na mchambuzi hapa Bwana Lusajo Mwambopo, ametuelezea ni nini kuelekea mechi ya dabi ya tarehe 25. Ulikuwa na mimi Sport Lady wako Jesca Mushy. Usikose kushare, kulike, kusubscribe na kucomment. Asante.